Jehova Mungu, katika jina la uweza la Yesu Kristo, wastahili wewe Bwana kutukuzwa, utukuzwe kwa jinsi ulivyo, utukuzwe kwa yote uyatendayo, utukuzwe kwa yote uliyotutendea, utukuzwe kwa yale yaliyo katika mpango na makusudi yako ya milele kututendea, wewe na utukuzwe. Hii ni jioni nyingine unayoifanya kuwa njema sana machoni petu, kwa ajili yetu sisi kutokea katika madhabahu ya mji wa Bwana, na kwa ajili ya msikilizaji huyu kona yoyote usoni pa nchi anakotusikiliza. Hivi ndivyo ninavyokusihi, e Bwana, juu yake iwe baraka, iwe wokovu, iwe ukombozi, iwe kuinuliwa. Anapokungojea wewe saa hii, tumia kinywa hiki cha udongo ulichokiumba kwa kusudi la kupitisha yale aliyo ya kiungu, kumpatia majawabu ya mambo aliyoyangojea. Mungu mwenye enzi, kwa kutenda haya, wewe tu uwe ndiwe Mungu wa kutukuzwa kwa yote. Siku hii ya leo, jioni hii, tukiwa katika hatua ya hitimisho kabisa la maisha yake na hatima yake, mpe yeye kuiona hatima iliyo bora na iliyo njema, hata ikawe ya kwamba yale yote yatakayokuwa msaada anaohitaji ili akatimize yaliyo bora katika hatima yake, hayo akayapokee, hayo yakawe yake, hayo yasimwepuke. Baba, asante, maana hivi ndivyo ilivyotendeka katika wewe, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Ni Bishop Manasseh DM kutoka ENCC Mji wa Bwana, pale Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu, ninayekusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni uzuri ulioje kukutana tena kila siku ya Ijumaa jioni kama hivi kupitia nguvu katika neno na yale yote ambayo ni hazina za Mungu alizoweka ndani yangu ili yapate kuwa faida kwa maisha yako. Utafanya vema kabisa ukiwashirikisha watu wawili watatu kwa kadri ya neema ya Mungu ilivyo juu yako. Wapigie, watumie ujumbe, wataarifu kama wakiwa kwenye nafasi ambayo hawawezi kuwa karibu na redio kwa sababu zozote saa hii, wataarifu waende ENCC Mji wa Bwana kwa Facebook na waende Hebron Media kwa YouTube. Hiyo ni advantage Mungu anayokupatia kwamba anaweza kukutana na ujumbe huu huu wakati ule ambapo yeye atakuwa na fursa na nafasi hiyo. Kutokea katika familia ya Mji wa Bwana, kwa moyo uliopondeka na kwa unyenyekevu mkubwa mbele za Mungu, tunamtukuza yeye atupae neema izidio sana hata kufikia majira haya, juma kwa juma, mwezi kwa mwezi, mwaka kwa mwaka, anga la taifa hili na hatimaye kuvuka mipaka ya taifa hili, sauti ya nguvu katika neno imekuwa ikisikika ili kugeuza na kubadilisha maisha ya watu kote kote usoni pa nchi. Na kwa neema ile ambayo Mungu ametupatia, naamini kabisa haitayaacha maisha yako katika hali ya kuwa ukiwa na katika hali ya kuwa utupu. Kwa majuma kadha, majuma matatu mfululizo yaliyopita, na hili ni juma la nne, nimekuwa na jaribu kufanya hitimisho. Na nena na jaribu kwa sababu hili si hitimisho la moja kwa moja. Wakati wowote Mungu atakaponipatia neema ya kurudi kunena tena kuhusiana na maisha yako na hatima yako, nitakuwa pale tayari kunena na maisha yako na hatima yako. Lakini kwa miezi kadha sasa nimekuwa nikinena kuhusiana na maisha yako na hatima yako.
Mwisho wa yote, majuma haya matatu mfululizo yaliyopita, nimenena kuhusiana na maamuzi yako na hatima yako. Na leo hii itakuwa ndiyo kilele cha mwisho cha maamuzi yako na hatima yako. Na pengine kuanzia juma lijalo nitakuwa tayari kuanza series nyingine zilizo mpya kabisa zinazoweza kuhusisha maisha yako na ukombozi wako, na hasa yale yote yaliyofichika katika mambo ya rohoni yanayohusisha ukombozi wa mwanadamu. Mwanadamu kuwa na ukombozi katika kila eneo ambalo shetani alikugandamiza kwa namna moja au nyingine. Kumbuka, hili ndilo juma la mwisho kabisa leo hii tarehe 20, wakati wowote kuanzia siku ile ya Jumatatu, yaani siku ya tarehe 23, tutakuwa tumeanza juma lile la kiunabii hapa, ushuhuda baada ya dhoruba hii. Juma lile ambalo ni ushuhuda baada ya dhoruba hii limekusudiwa kukomesha dhoruba katika maisha ya watu na kugeuza yale yote ambayo ni dhoruba, uchungu na tatizo kuwa ushuhuda na jambo la kuonewa fahari mbele za Mungu, kwamba Mungu aliyetumia yaliyokuwa mabaya, machungu na magumu katika maisha ya Yusufu ili kwa sababu ya kuyaponya maisha ya wengi, Mungu huyu akakutane nawe mwezi huu, akakutane nawe kuanzia juma lijalo. Hili ni juma ambalo mimi pamoja na familia yote ya Mji wa Bwana tunakaa katika mlima wa maombi ili kumlingana Bwana na Mungu akaweze kuyafikiliza mashauri yake ya yote aliyonena nasi kuhusiana na kalenda ile ya kiunabii. Na jioni hii leo, ambatana nami tunapokwenda katika hitimisho la yale yote ambayo ni maamuzi yako na hatima yako. Nimenena hapo mwanzo, nami nina hakika kwamba sijanena kwa msisitizo uliopita kiasi, kwamba hatima yako ndiyo sababu kwa nini ulizaliwa. Your destiny, your destiny, your destiny ndiyo sababu kwa nini unaishi, ndiyo sababu kwa nini uingoje kesho yako ije. Ni hiyo hatima yako. Hatima yako ndiyo kitu kinachokufanya ulipe gharama yoyote unayoyalipia gharama. Ni hatima yako inayotafuta hiyo mikongojo mingine, hizo crutches za wewe kukanyaga, iwe ni kupata elimu, iwe ni kupata fedha, iwe ni kuwa na familia iliyo bora, ni ili utimize hatima yako. Kupata vyote na kuikosa hatima yako ni kukosa kila kitu. Ndivyo unavyoweza kukutana na watu walio na kila namna ya fedha, lakini wamepoteza hatima zao. Wana majina ya kuwa watu maarufu, lakini wamepoteza hatima zao. Wanaonekana kuwa na harakati nyingi, wako bize kuanzia Januari mpaka Desemba, wanaamka usiku usiku na kurudi usiku vitandani mwao, lakini wamepoteza hatima zao. Mungu ananituma kwako katika hitimisho hili, hatima yako isipotee. Na hapa ndipo ninapokuleta mahala pa maamuzi yako na hatima yako. Ni maamuzi yenye nguvu yanayoleta hatima yenye nguvu. Maamuzi yenye nguvu ndiyo yanayotupatia hatima yenye nguvu. Maamuzi yasiyokuwa sahihi yatakuletea wewe majanga. Nisome andiko kutoka katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 30 na mstari wa 19. Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima, ili uwe hai wewe na uzao wako. Naziita mbingu na nchi kuwa mashahidi juu yenu. Mbele yako kuna uzima, mbele yako kuna mauti, mbele yako kuna baraka, mbele yako kuna laana. Yale unayoamua yatachagua, yale unayoyaamua yatakuamulia nini kikuzingire.
Tazama kama maisha yako yamezingirwa na mauti, yamezingirwa na laana. Tazama maamuzi yako ni maamuzi ya namna gani. Kama maisha yako yamezingirwa na giza, yamezingirwa na uchungu, yamezingirwa na maombolezo na mateso, tazama na kufikiri aina ya maamuzi unayoyafanya. Maamuzi ya mambo uliyoyafanya jana ndiyo matokeo ya maisha unayoyaishi leo hii. Maamuzi ya mambo unayoyafanya leo hii ndiyo yatakayoamua kesho yako itakujaje. Mambo matano ambayo ni wazo la kutafakari kabla hatujatafakari maisha ya Yusufu. Kwa wale unaonifuatilia utatambua tumemwongelea Ibrahim na maamuzi yake, tukamwongelea Isaka na maamuzi yake, tumemwongelea Yakobo na maamuzi yake, na leo hii tunamwongelea Yusufu na maamuzi yake. Na hii ni hitimisho, lakini sio jumla yoyote. Kuna Daudi na maamuzi yake, kuna Ruth na maamuzi yake, na watu kadha wa kadha kama kina Paulo mtume na maamuzi yao, na vile vinavyoweza kugeuza hatima ya mtu. Kwa kuwa hao wako katika maandiko, Mungu akupe neema ya kuwatafakari hao. Lakini mambo matano yaliyo wazo la kutafakari kwa kina kuhusiana na maamuzi yako na hatima yako. Jambo la kwanza, maamuzi yako yataamua kiwango cha hadhi ya hatima yako. Na hapa namaanisha your decision will determine the quality of your destiny. Quality, hadhi ya namna gani hatima yako itabeba, inaamuliwa na maamuzi unayoamua. Unaamua nini kuhusu Mungu? Hiyo inaamua quality ya hatima yako. Unaamua nini kuhusiana na watu wanaokuzunguka, marafiki, aina ya watu wanaoambatana nawe, unajihusisha na nani, itaamua hiyo quality ya hatima yako. Unaamua nini kuhusiana na hiyo management ya muda wako? Muda wako unautunza kiasi gani? Itaamua quality, hadhi, heshima, sifa ya hatima unayoibeba, kwamba ni sifa au hadhi ya namna gani. Maamuzi unayochukua yataamua hadhi ya hatima yako, hadhi ile usiyoihitaji. Tazama maamuzi unayoyamua. Wazo la pili la kutafakari ni mpaka pale unapokuwa umeamua na kuyatendea kazi yale uliyoyamua, huwezi kuondoka katika hatua ile uliopo. Kwa usemi mwingine, kama huamui chochote, huwezi kuondoka pale ulipo. Na ukiamua chochote lakini hutendei kazi kile ulichokiamua, huwezi kutoka kiwango chochote ulicho. Ni kama kusema nataka kutoka hapa niende Morogoro. Nimeamua tayari nataka kwenda Morogoro, lakini kama nimekaa siondoki, sichukui hatua yoyote, Morogoro siwezi kufika. Swala ni kuamua na kutendea kazi, kuchukua hatua katika kile ulichokiamulia. Kuna watu huwa wanapenda kubaki katika hali ya matamanio. Unatamani jambo. Mwingereza alinena kama farasi angekuwa, kama matamanio yangekuwa ni farasi, basi kila mtu angepanda, kila mtu angekuwa naye, bila kujali kwamba hali ya mambo haikuruhusu kiasi gani, bila kujali ya kwamba hauna njia kiasi gani. Unataka kuondoka? Anza safari, anza safari, chukua hatua katika yale uliyoyaamua. Kama huchukui hatua kutenda yale uliyoyaamua, hautakuwa na wakati wowote utakaoinuka katika hatua yoyote. Wazo la tatu, tambua ya kwamba mwanadamu ameumbwa akapewa nguvu ya kufanya uamuzi ndani yake.
Kila mwanadamu umeumbwa ukapewa nguvu ya kufanya maamuzi ndani yako. Viumbe wengine wowote hawana nguvu hiyo. Tembo hawana nguvu hiyo. Ndiyo maana pamoja na nguvu walizonazo wanaweza kufugwa kama wanyama wa kutenda kazi, kama punda tu kule India. Hawana nguvu ya kufanya maamuzi. Mwanadamu amepewa uwezo wa kufanya maamuzi mpaka kumkataa Mungu aliyemuumba au kumkubali. Amepewa uhuru wa kuchagua, kuamua unataka nini, na kile unachokiamua kiwe chako. Ndio maana Mungu anasema mbele yako nimeweka uzima na mauti, baraka na laana. Chagua wewe unataka nini. Ukichagua mauti unapata mauti. Hapa ndipo unapoweza kushangazwa na wale wanaosema Mungu anayewapenda watu kwa kiwango hiki, Mungu nafikiri atawapeleka watu jehanamu. Hawezi kuwachoma moto watu siku ile. We ishi tu unavyotaka. Ni kweli kabisa, Mungu anawapenda wanadamu kwa kiwango ambacho hawezi kuwapeleka motoni. Lakini uwe na hakika ya kwamba wanadamu watakaoenda motoni wamejipeleka motoni wenyewe. Mungu hakuwapeleka. Ndivyo anavyosema, nimeweka mbele yako lile ziwa la moto. Maandiko yanatuambia kwamba amewekewa shetani na malaika wake, ndio walioandaliwa. Mwanadamu yoyote anayemuunga mkono shetani amejipeleka mwenyewe. Ni maamuzi yako, unaamua nini ndicho utakachopata. Mwanadamu ameumbwa akiwa na nguvu ya kufanya maamuzi. Kwa sura nyingine, hiyo nguvu ya kufanya maamuzi inakuambia unaweza kuwa chochote ambacho Mungu amekuumba uwe. Unaweza kuwa baraka, unaweza kuwa furaha ya vizazi vingi, unaweza kuwa ushuhuda, unaweza kuwa milango ya mema kwa maisha ya wengine. Jambo la wazo la nne ni pale unapotakiwa kutambua ya kwamba mwanadamu ambaye ndani yake amepewa utashi, yani nia, nia ya mwanadamu huyo itamfanyia njia, itaongoza njia. Ninene tena kwa sentensi zilizo nyepesi zaidi. Nia ya mtu itaongoza njia ya mtu huyo. Kwa sura nyepesi ni kwamba wanasema Waswahili kwamba penye nia pana njia. Ni usemi unaotokea katika ufunuo wa kile ninachokueleza. Hakuna mtu ambaye anaendesha gari akiwa anataka kuelekea mashariki, halafu gari hiyo ianze kumpeleka magharibi. Mtu huyu anakuwa na utashi ndani yake kwamba saa hii inaelekea posta, sielekei sokoni, na gari haiwezi kuanza kumpeleka asikotaka. Kwa hivyo kile alicho na utashi nacho ndicho kinachoongoza njia yake. Unataka hatima ya namna gani? Tazama nia ulionayo, utashi ulionao. Ni utashi ulionao utakaoamua njia utakayoipitia na uende katika hatima aliyokukusudia Mungu. Na wazo la tano na la mwisho, inagharimu nia iliyothibitika ndani ya mtu ili mtu awe mshindi katika maisha. Ili uwe mshindi, ili maisha yako yabebe kushinda kwa daima, lazima uwe na utashi uliothibitika. Nguvu ya utashi, na hapa namaanisha the will power, nguvu ya utashi iliyothibitika ni nguvu iliyo well established, imethibitika vema ndani yako, itakupa uwezo wa kushinda, kuwa mshindi katika maisha. Ruthi alikuwa amepoteza mume, amepoteza baba mkwe, na mama mkwe Naomi amekata tamaa. Anamwambia, mwanangu, rudi katika watu wako, mimi na wewe hatuna chochote kinachoweza kutuunganisha tena.
Mwanamke huyu alikuwa na nia iliyothibitika, akasema, usinisihi kugeuka kurudi nisikufuate. Watu wako watakuwa watu wangu, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Utakapoishi nitaishi, utakapokufa nitakufa, hapo na hapo hapo nitazikwa. Nia iliyothibitika ilimfanyia njia, naye akawa ni kati ya akina mama na bibi wa Bwana wetu Yesu Kristo, mtu aliye katika fungu la watu wa Moabi, yani watu waliolaaniwa, watu waliotengwa na Mungu. Aliingia katika orodha ya watu waliomzaa Yesu Kristo. Yusufu alikuwa na nia iliyothibitika. Alikuwa na nia iliyothibitika na akageuza hatima yake na hatima ya familia yake yote. Leo hii haiwezekani kuiongelea Israeli bila kuitaja Misri iliyoizaa Israeli kwa miaka 430. Jambo hili liliwezekanaje? Kwa sababu kuna mwanadamu mmoja aliyeitwa Yusufu aliyetangulia kwenda Misri akiwa na nia iliyothibitika kwamba yote aliyoyasema Mungu katika maisha yake yatatimizwa. Na haya yalikuja, yakatendeka, yakatimizwa katika maisha yake. Ni maamuzi ya namna gani ambayo Yusufu aliyachukua? Mambo haya 10 ni maamuzi ya Yusufu na hatima yake. Na yawe sauti nenayo hekima katika maisha yako, yakakuletee wewe maamuzi yatakayokupa hatima yenye kumtukuza Mungu. Jambo la kwanza, Yusufu aliamua na kuchagua kuwa mtu wa tofauti. Aliamua na kuchagua kuwa mtu wa tofauti. Mwanzo 37 mstari wa 2, Biblia inasema ndugu zake Yusufu, watoto wa Yakobo, walikuwa wakifanya malisho huko na huko, wakichunga mifugo ya baba yao. Na Yusufu aliporudi akamwambia baba yao mambo yasiyofaa, mambo ya hovyo walioyatenda ndugu zake. Na maandiko yanatuambia ya kwamba basi Yakobo akampenda sana Yusufu. Inamaanisha nini? Ni kwamba bila kujali kwamba umekaa katikati ya watu walioharibika sana, bado wewe unaweza kuwa wa tofauti. Watu wote wanaiba, watu wote wanaunga mkono yaliyo ya shetani, watu wote sio waaminifu, watu wote wamechafuka, watu wote wanaishi maisha ya kujinajisi. Wewe unaweza kuwa mtu wa tofauti. Wewe unaweza kuwa mtu wa tofauti. Wewe unaweza kuwa wa mtu wa tofauti. Na nena nawe mwanangu, wewe wa magharibi, wewe wa mashariki, wewe wa mashariki ya kati au mashariki ya mbali, na nena nawe, wewe uwe wa tofauti. Wewe uwe wa tofauti, bila kujali kwamba umelelewa katika mazingira ya namna gani. Kuna watu ambao Mungu amepanda yaliyo ya thamani ya kuijua hatima yao kwa kiwango cha kwamba hawawezi kuyauza maisha yao kwa vitu visivyo thamani. Uwe wewe wa tofauti. Acha wengine wote waunge mkono ndoa zisizokuwa ndoa, wewe uwe wa tofauti. Acha wengine wote wafurahie mapato ya udhalimu na wizi, wewe uwe wa tofauti. Acha wengine wote wajivunie maneno ya giza, wajivunie michanganyo inayohusisha madhabahu za shetani, wewe na uthibitike kuwa wa tofauti. Hatima yako na iwe kama hatima ya Yusufu. Baba yake akampenda Yusufu kwa sababu alikuwa wa tofauti. Ni juma hili nilipopokea moja ya simu ya binti yangu ambaye ametatanika. Ametatanika ni kati ya mabinti wadogo walioko kwenye moja ya maeneo yaliyo sensitive katika jeshi. Na nini kilikuwa kinatokea? Amewekwa kuwa miongoni mwa watu watakaochunguza jambo, na mwisho wa siku wamemkamata mmojawapo wa huyu mtu mwenye cheo, na huyu mtu mwenye cheo anafanya vitu visivyofaa, na wamemwekea mtego, hatimaye amekamatwa, na kesi inaendelea kufikia mahala ambapo anatakiwa afanyiwe maamuzi. Wenziwe wote walioshughulika na kuweka ule mtego na kukamata na kufikia mahala pa hatua hii, imefika mahala wamegeuka, wameondoa mikono yao na miguu yao, wamerudi nyuma, ikiwa ni kwa kutishiwa au kwa kutendewa visivyoeleweka. Naye anapiga akiwa ametatanika sana, ananena, Baba, nimebaki peke yangu kwenye jambo hili, nifanyeje? Nami nikanena naye, sikia mwanangu, kubali kupoteza vyovyote, lakini simamia dhamana za yale ambayo umepewa kuyasimamia kwa uaminifu. Ni heri kama kuna uadui unakupata uwe ni uadui ulio wa haki, kuliko kukubaliana na udhalimu wowote, kwa sababu mwisho wa siku mkamwacha mtu mhalifu aende kama mtu asiyekuwa mhalifu. Mungu hata watazama ninyi kuwa kama watu wenye haki. Nisikie na wewe uliye katika nafasi yoyote katika taifa au katika mataifa, mwache mtu muovu aende, lakini Mungu hatakuridhia wewe. Na Mungu asipokuridhia wewe atakutowesha. Mungu akikutowesha anaweza kukufuta kabisa, kumbukumbu yako isionekane tena usoni pa nchi. Nami nikanena naye, acha wakuache ukiwa umebaki peke yako, lakini baki peke yako ukiwa katika kweli iliyo ya Mungu. Na Mungu huyu ataifanya nuru yako kuangaza, wala haiwezi kufunikwa na giza. Hii ilikuwa jumla ya yote, bila kujali wangapi watasimama nawe. Pengine wewe ndiwe Yusufu katika taifa lile, katika taasisi ile, katika idara ile, katika wizara ile, katika taifa, katika huduma, katika kanisa. Ndivyo wako wale ambao huwa wanaenda wakitafuta kujichanganya na mambo yasiyofaa. Mungu huyu na akupe wewe kutofautishwa, kwamba tukiwatafuta watu walio waaminifu tutampata nani? Jina lako na litokee kuwa miongoni mwa majina ya kwanza, kuwa wa kwanza, kuwa mtu mwaminifu asiye na michanganyo yoyote. Jambo la pili, Yusufu aliamua nini? Yusufu alifanya maamuzi ya kuota ndoto tena. Maandiko yanatuambia katika Mwanzo wa 37 mstari wa 5, Yusufu akaota ndoto, na mstari wa 9 anasema akaota ndoto nyingine tena. Kwa usemi mwingine ni kwamba wakati wowote unapokuwa na ndoto inayokupeleka mahala pamema, kataa vitisho vya wengine wanaokutisha kwamba ndoto zako ni upuuzi, ndoto zako hazitakupeleka popote. Kataa vitisho vyao, ota ndoto nyingine tena. Wanasema ndoto namna hiyo kamwe haitakuja kutendeka, haijawahi kutokea katika ukoo, katika jamii. Ota ndoto nyingine tena. Mpendwa msikilizaji, wakati wowote unapokuwa na ndoto nawe ukajichanganya na wale wasiokuwa na ndoto, unatakiwa kutambua ya kwamba wewe ndiwe mwenye ndoto. Usichanganywe na wale wasiokuwa na ndoto. Namaanisha nini ninachokisema hapa? Ni ndoto yako itakayonena nawe kwamba wapi unakoenda. Kwa sura nyingine, Kule unakoenda kama hujakuona, kule unakoenda hakupo. Kama huoni kule uendako, kule uendako hakupo. Yaani huna uendako kama uendako hujakuona. Na kwa kila mtu ambaye anayo ndoto ya thamani na anabaki akizurula na kuzungukwa na watu wasiokuwa na ndoto yoyote, hao wasiokuwa na ndoto yoyote wataiua ndoto yako, watayaua maono yako. Ndivyo ilivyokuwa kwa Yusufu. Yale aliyoyatenda ni kukaa na watu wasio na ndoto, maono, wala shauku, wala nia ya kutimiza chochote. Na mwisho yote, juhudi ya yote waliokuwa wakiyatenda, wakamuita bwana ndoto, wakasema anakuja, acha tumuue na tuone habari ya ndoto yake itakuwaje. Una haja ya kuzingirwa na wale wasioenda popote, kwa kuwa juhudi ya wasio na ndoto yoyote, wasio na maono yoyote, ni kuiua ndoto yako. Jioni hii ya leo, Mungu akutenge nao katika jina la uweza la Yesu Kristo. Tatu, Yusufu alifanya maamuzi ya namna gani? Yusufu alifanya maamuzi ya kulinda, ya kuhifadhi mahusiano yake na Mungu bila kujali vita iliyomkabili. Hii ni the decision to maintain his relationship with God. Ni jinsi gani una maintain, unahifadhi, unalinda mahusiano yako na Mungu bila kujali vita inayokukabili. Alikuwa na vita katika nyumba ya baba yake mwenyewe, na alikuwa na vita nyumbani mwa Potifa, wakamsingizia yasiyokuwa sahihi, akatupwa gerezani. Mke wa Potifa alimshawishi akimwambia Yusufu, lala nami. Yusufu akanena, nitendeje uovu huu mbaya nimkose Mungu? Na nitendeje dhambi hii mbaya dhidi ya bwana wangu Potifa ambaye ameniamini juu ya nyumba yake yote? Yusufu aliendelea kulinda uhusiano wake na Mungu. Pendwa msikilizaji, bila kujali ya kwamba una shida ya namna gani, bila kujali ya kwamba unapitia yaliyo magumu ya namna gani, mahusiano yako na Mungu ni bora kuliko jambo jingine lolote. Mpendwa msikilizaji, wengi huweza kukutenda machungu, lakini tazama, Mungu sio adui yako. Nimeona Wakristo wengi ambao ninaponena wengi namaanisha si haba kabisa, kwa sababu ya madeni anayomkabili anakata tamaa, anaondoka madhabahuni pa Mungu, anaacha maisha ya maombi, anaacha maisha ya kufunga, anaacha yale ambayo ndiyo milango ya mema katika maisha yake. Anatulia, anajifungia katika chumba cha upweke na kubaki akiwa na uchungu hata kwa Mungu ambaye nia ya Mungu ni kukutendea mema. Mungu si adui yako. Ndugu mliozaliwa pamoja wanaweza kuwa wamekutendea machungu. Mwajiri wako, yule uliomwajiri, mume, mke, watoto uliozaa mwenyewe wanaweza kuwa sababu ya uchungu na kuchuruzika damu kwa moyo wako, lakini Mungu si adui yako. Mungu si adui yako. Kwa bahati mbaya, wengine umetendwa machungu na wale ambao pengine ndio ulidhani kwamba ni wawakilishi wa Mungu duniani, wana majina yanayofanana na watumishi wa Mungu, lakini wamebeba ngozi ya kondoo na ndani yao ni mbwa mwitu wakali waliowatenda machungu watu. Lakini Mungu kamwe yeye si adui yako. Thibitisha kulinda uhusiano wako na Mungu. Mungu huyu akakupe wewe kuinuka tena. Jambo la nne, Yusufu alifanya maamuzi ya namna gani? Yusufu alichagua kubaki akiwa na furaha yake hata katikati ya hali inayokatisha tamaa. Bila kujali ya kwamba mambo yanakatisha tamaa kiasi gani, Yusufu alichagua kubaki akiwa na furaha. Furahini katika Bwana. Tena anasema furahini. Haya ni maneno ya mtu aliyejua kutaabika kwa ajili ya Bwana kwa mateso mengi kuliko mtumishi mwingine yoyote wa Mungu. Ananena, nimekuwa na njaa mara nyingi, njaa zilizo za kufunga na zile zisizo za kufunga. Nimekabiliwa na hatari ya wanyama, nimekabiliwa na ndugu wanaojifanya Wakristo wa uongo, hao wanatafuta kuniua. Nimepigwa mapigo 40 kasoro moja mara 5. Nimepigwa na magongo na fimbo. Nimetaabika katika dhoruba za baharini na katika namna ambayo ni ya masingizio ya mambo machungu. Naye anasema furahini katika Bwana, maana taabu yetu ni nyepesi ukilinganisha na furaha ile ijayo anayotuletea Bwana. Na nena na mtu ambaye moyo wako unanyongea, moyo wako unakosa furaha. Yawezekana kwa hakika yale uliyopoteza, una kila sababu ya halali kusikia moyo umenyongea. Furaha ya Bwana huwa ndiyo nguvu zetu, na furaha ya Bwana huwa si kwa sababu ya vitu vinavyokuendea sawa, bali kwa sababu yeye ndiyo nguvu yako. Vaa tabasamu yako, vaa furaha yako, mtukuze yeye, imba nyimbo za kulihimidi jina lake, nawe uwe na hakika ya kwamba hatima yako yenye kumtukuza itakuwa yako. Yusufu alibaki akiwa na furaha katikati ya mambo yanayokatisha tamaa. Utamuona yuko gerezani, amemuona mnyweshaji na mwokaji, wamejiinamia, wana hali ya hofu na uchungu na huzuni. Yeye anawauliza, mbona mna huzuni? Kuna shida gani? Mbona hamna furaha? Ni kama vile yeye kuwa kwake gerezani, alienda gerezani kwa halali, na habari inaeleweka kwamba alienda kwa maonevu, kwa masingizio. Ana nini hata awe sababu ya kuwafariji wengine? Furaha ya Bwana na iwe ndiyo nguvu yako. Ndivyo Yusufu alivyofanya maamuzi. Tano, maamuzi gani aliamua? Alifanya maamuzi ya kuachilia yaliyo bora, na hapa namaanisha excellence. Aliachilia yaliyo bora na alichagua kufanyika kuwa baraka. Mwanzo 39:5 Biblia inatueleza ya kwamba Mungu alifanikisha mambo yote ya Potifa mikononi mwa Yusufu, na wala bwana wake Potifa hakujua jambo lolote linaloendelea nyumbani mwake, bali chakula alichokula tu. Excellence. Bila kujali kwamba mambo gani yanakupinga, mambo gani yanakuzuia, chagua yale unayoyafanya uyafanye kwa ubora na kwa usahihi. Jambo la sita, Yusufu alifanya maamuzi gani? Yusufu alifanya maamuzi ya kuwa mtu mwaminifu na wa moyo wa unyoofu, na hii inamaanisha faithfulness and integrity, hali ya moyo mnyoofu. Moyo mnyoofu hupokea majawabu ya maombi kutoka kwa Mungu. Moyo wa unyoofu ni tabia ya Mungu ndani ya mwanadamu. Uaminifu wako, ile hali ya kutokukubali, huigeuzi iliyokuwa 5 ianze kufanana na 150. Moyo wa mtu mwaminifu utakuinua na kukusukuma kwenda mahala pa hatima yako. Moyo wa mtu mwaminifu na mtu mnyofu. Saba, Yusufu alifanya maamuzi ya namna gani? Yusufu alifanya maamuzi ya kuwatumikia wengine. Katika kitabu kile cha Mwanzo 40 mstari ule wa 4, maandiko yanatueleza jinsi ambavyo Yusufu alichagua kuwatumikia wengine.
Alichagua kuwa mtu wa kuwatumikia wengine. Mkuu wa askari akamwekea Yusufu watu hao, naye akawahudumu. Nao wakakaa siku kadha wa kadha katika kifungo, naye akawahudumia. Kiswahili kilicho chepesi pale. Yusufu alichagua kuwahudumia wengine. Mpendwa msikilizaji, maisha ya mtu yoyote anayeishi kwa ajili yake yeye mwenyewe tu, mtu huyu huishi kama mtumwa, kama mfungwa, kama mtu aliye gerezani, kama mateka asiye na matumaini yoyote. Mtu yoyote anayechagua kuongeza thamani, kuyapamba maisha ya wengine, maisha yake siku zote hayatakosa kupambwa na wengine. Mtu anayeyapamba maisha ya wengine yakawa maisha yao ni yaliyopendezeshwa na yeye, maisha yako kamwe hayatakosa kupendezeshwa na wengine. Maana maandiko hutuambia anayewanda huandishwa yeye. Mtu yeyote anayeongeza thamani katika maisha ya wengine, kamwe maisha yako hayatakosa thamani. Mtu yeyote anayeongeza thamani katika maisha ya wengine, kamwe maisha yake hayatakosa thamani. Wape wengine mwelekeo, waongoze wengine katika njia ya salama, na kamwe maisha yako hayataishia kwa maisha ya mtu aliyechanganyikiwa. Wape wengine tafsiri ya maono yao, yalete maono ya wengine kupata maana. Napomaanisha yafanye kutafsirika, yafadhili. Huyu mtu ana ubunifu wa jambo, yatafsiri maono yake kwa kuweka fedha zako, maombi yako, nguvu zako, muda wako kwao. Wewe kamwe hautaishia kuwa muhanga wa maono yasiyotimilizwa. Mtu ambaye hutamani kuona maono yake yametimizwa ni mtu ambaye hutumia muda wake kutimiza na kutafsiri maono na ndoto za wengine. Na nena tena, mtu yoyote anayeishi maisha yoyote kwa ajili yake mwenyewe binafsi, mtu huyu ni mateka, ni mtumwa, ni mfungwa ambaye fedheha na aibu vinamngojea, kwa kuwa maisha yametengenezwa kwa namna ambayo mwanadamu ya kupasa kuwa baraka kwa wengine. Maamuzi ya 8 ya Yusufu ni maamuzi aliyoyaamua kwa kule kuamini ndoto zake na maono yake, hata akakataa kuyatupilia mbali. Alikuwa anateswa na kutaabishwa kwa sababu ya ndoto alizonazo, lakini aliendelea kushikilia ndoto zake na maono yake. Alikataa kutupilia mbali ndoto na maono yake, alikataa kutupilia mbali. Wakamuita majina ya kumbeza, wakamtweza na kumtaabisha, wakamtupa shimoni, wakamuuza, wakamvua vazi lake, wakalitia damu ya mbuzi, wakapatana juu ya uongo kwa miaka nenda miaka rudi. Baba yake akaomboleza kwa uchungu na roho yake ikabaki na maombolezo kama roho iliyoenda na Yusufu aliyeenda kaburini. Lakini Yusufu alikataa kutupilia mbali ndoto zake na maono yake. Ndoto na maono ulionayo vitakugharimu, lakini bila kujali ya kwamba vinakugharimu nini, usitupilie mbali ndoto na maono yako. 9 ni maamuzi ya namna gani aliyoyafanya Yusufu? Alikuwa na maamuzi ya kuichukulia kwa uzito kila fursa aliyoipata. Beba kwa kumaanisha kila fursa utakayopata. Maandiko yanatuambia mjumbe akatumwa na Farao kwenda gerezani ili akamuite Yusufu.
Yusufu akanyoa ndevu zake. Kwa Myahudi ndevu ni kitu kilichowekwa wakfu, ni kitu cha thamani na ni sehemu ya ibada. Lakini kwa Misri ni kitu kilicho najis. Kwa sababu anaibeba kwa uzito fursa hii, alichagua kutupilia mbali tamaduni zilizo zake ili aende akatokee kwa uzito mbele ya mtu aliye mlinzi wa malango ya anga na taifa liko saa hiyo, yaani Farao. Maandiko yanatuambia Yusufu akabadilisha mavazi yake. Kule kubadilisha mavazi yake, aliondoka kwenye mavazi ya gerezani na mavazi yoyote ya kawaida ili atokee kwa hadhi inayostahili kutokea mbele za mfalme. Lakini cha maana zaidi, Yusufu aliitwa kwa jukumu moja tu, atafsiri ndoto ya mfalme. Na Yusufu hakuishia kuitafsiri ndoto kisha aondoke. Yusufu alitafsiri ndoto, akaenda umbali wa kusema na shauri, ndoto imeishia hapa. Kuna miaka 7 ya njaa inakuja na miaka 7 ya neema inakuja. Ya neema itatangulia, ya njaa itakuja baadaye. Ushauri wangu ni huu: mfalme achague watu walio makini, wenye uwezo wa kusimamia miaka hii 7 ya njaa, ya neema iweze kutosha kwa miaka 14 ijayo. Hii ni sauti inayotosha kumwambia kila mmoja, nenda zaidi ya umbali uliotakiwa kwenda. Watu wanataka kukuajiri, wewe unachojua ni kwenda kuonyesha vyeti vyako tu na kisha waamue. La hasha! Onyesha namna unavyotaka mafanikio yao, onyesha namna unavyotaka mema yao, hata kama watamwajiri mwingine ambaye ana sifa sawa na zako, lakini kuna kitu wanachoona kwamba uko tayari kwenda an extra mile, kwenda umbali ambao ni zaidi ya kile wanachokulipa. Wanataka ushauri wako kuhusiana na kompyuta wanazotaka kununua, na wewe ndiwe mtaalamu wa kompyuta. Huendi pale ukaongelea kompyuta wanazozitaka tu. Nenda ongea umbali wa yale yaliyo zaidi ya yale wanaoyataka, na namna ambavyo utaongeza na vile ambavyo hawakujua kuwa wanavihitaji. Wanataka kuajiri aina ya mtu ambaye ni interior designer. Unaenda sio katika namna tu ya kile wanachokihitaji. Wanahitaji kitu 1 2 3. Nenda kwa umbali utakaowapa maelezo kwamba kuna kingine hiki na kile na kile, nadhani kingeweza kuwafaa. Ndiyo namna ambayo maamuzi ya Yusufu yaliyompelekea kufanya maamuzi ya kwenda kwa uzito katika maamuzi aliyoyachukua. Beba kwa uzito fursa unazopewa na Mungu, na kwa uzito huo huo Mungu atakuzingira kwa watu walio sahihi ambao kamwe hawatakuwa mtego wala mwiba kwako. Na jambo la mwisho, Yusufu alichagua kuamua kuwasamehe wengine bila ya masharti yoyote. Hii ni unconditional forgiveness. Ni hali ya mtu ambaye anawasamehe wengine bila ya masharti yoyote. Ndiye anayetupatia usemi huu katika Mwanzo 50 mstari wa 20, ninyi mlikusudia yawe mabaya, lakini Mungu ameyageuza mabaya yale ili kutupatia mema sisi sote. Sote, mimi na ninyi pamoja. Leo tunapona taifa hili lote kwa sababu ya mabaya yale mlionitendea. Kwa hivyo msijihukumu chochote. Hivi ndivyo watu wote wanaoishi hatima zao mbele za Mungu wanajua nguvu ya Warumi sura ya 8 mstari wa 28, kwamba nasi twajua ya kwamba katika mambo yote, katika mambo yote, mambo yale ya kupendeza na yasiyopendeza, mambo yale matamu na yale ya uchungu, mambo yale ya machozi na yale ya kelele za shangwe, Mambo yale yanayoleta maombolezo na yale yanayoleta machezo. Katika mambo yote Mungu huyatumia hayo kwa kusudi la kuwapatia mema wale wampendao. Mara ukiisha kujua hivyo, utatambua ya kwamba huna haja ya kumshikilia yoyote moyoni mwako kwa roho ya uchungu na kuto kumsamehe. Wasamehe, waache waende, waondoe moyoni mwako. Kwa kadri ambavyo bado ungali unapumua, pumzi ya uhai iko kinywani mwako. Hazina za Mungu na ghala zake hazijatindikiwa bado. Mungu atakujazi wewe kwa yote yaliyo ya fadhili zake, hata itakuwa ya kwamba hakutaonekana dalili yoyote kwamba uliwahi kuyapitia yale. Jioni hii ya leo, fungu la Yusufu na liwe juu yako. Je, unajua hata watoto wa Yusufu kule Misri walikuwa ni watoto aliowapa majina yanayonena unabii wa maisha yake. Mzaliwa wake wa kwanza akamwita Manase. Naye alimaanisha nini? Mungu amenipa kusahau mateso yote ya nyumba ya baba yangu. Na mtoto wa pili akamwita Efraim, kwamba Mungu amenipa uzao nami nitakuwa na matunda na kuzidishwa juu ya uso wa nchi. Kwa sura iliyo nyepesi, Mungu atakutendea wewe kwa kule kusamehe na kutupilia mbali uchungu wote, yale yatakayokupa wewe Manase, maisha ya mtu ambaye ametengwa na machungu yoyote ya historia ya kule ulikotoka, ili kilichosalia siku zako za usoni ikawe Efraim, maisha ya mtu ambaye anabeba matunda, anabeba shuhuda, anabeba matokeo ya yale Mungu aliyomtendea. Ni funguo zipi unazitumia kufanya maamuzi kwa namna ile ile ambayo Yusufu amefanya maamuzi? Jambo la kwanza, weka uzingativu wako katika ufunuo wa neno la Mungu. Hapa zingatia ninachokisema, sio neno la Mungu tu, but the revelation of the word of God. Ufunuo unaopata kutoka katika neno la Mungu. Tofauti kati ya mtu mmoja na mtu mwingine ni ufunuo watu hao wanaobeba. Biblia ni ile ile tunayosoma sote, maandiko ni yale yale tunayosoma sote, lakini ni ufunuo gani unaobeba itaamua hatima yako katika siku zako za usoni. Na jambo la pili, weka uzingativu kwa sauti unayoisikiliza. Hapa namaanisha the quality association. Kuna watu ambao haipasi utengwe nao katika maisha yako. Ni sauti gani unayoisikiliza? Sauti hiyo itaamua maisha yako na hatima yako iwe ni maisha ya namna gani. Ni sauti gani unayoisikiliza itaamua kiwango cha nuru inayoangaza katika maisha yako. Mpendwa msikilizaji, je, unayo ndoto yoyote? Una maono yoyote? Mahala sahihi pa kuanzia, lazima Mungu awe rafiki kwako, na njia pekee ni Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wewe uliye tayari kumpa Yesu maisha yako, weka mikono yako yote miwili kifuani pako, omba pamoja nami kwa kusema: Ee Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala Bwana, roho, nafsi na mwili wangu, unifanye kuwa wako hata milele, kwa kuniosha na kunitakasa kila namna ya uovu na udhalimu. Naomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo, ufute jina langu katika kitabu cha hukumu.
Nachagua wokovu tangu siku hii ya leo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kama umeomba maombi haya, wewe umeokolewa tayari. Hivi punde nitakuwa nikiomba kwa ajili yako na kwa ajili ya wote ambao maamuzi yao kamwe hayatawapa kujuta katika hatima zao. Mji wa Bwana tunapatikana Mbezi kwa Msuguri, barabara ya Morogoro, na kwa maelekezo, maombezi au ushauri zaidi tupigie kwa namba zifuatazo: 0719 388 159. Hii ni 0719 388 159. Namba ya pili ni 0715 24 20 24. 0715 24 20 24. Namba ya tatu 0716 22 63 50. Hii ni 0716 22 63 50. Namba ya mwisho ni 0687 22 77 17. 0687 22 77 17. Kwa wale ambao ungetamani kutupata kupitia mitandao ya kijamii, usisahau ni Hebron Media kwa wale wa YouTube, na kwa wale wa Facebook ni ENCC Mji wa Bwana. Nawe utakutana na ibada zetu zote live na zile ambazo ziko uploaded. Nami nina hakika kabisa baraka ya Mungu kamwe haitakuepuka. Kumbuka, juma lijalo kuanzia siku ya Jumatatu tutakuwa hewani, tutakuwa katika mlima wa Mji wa Bwana kwa maombi ya ushuhuda baada ya dhoruba hii. Kuanzia siku ya Jumatano kila siku jioni mpaka Jumamosi tutakuwa tukikutanika moja kwa moja kutokea Mji wa Bwana. Nawe ambatana nasi kupitia Hebron Media na Facebook ENCC Mji wa Bwana, na wema wa Mungu kamwe usiepuke maisha yako. Kama ishara ya makubaliano kwa maombi niliyo tayari kuomba, weka mikono yako yote miwili kifuani pako na tuombe. Jehova Mungu, mkono wako Baba hauna umbali, na unyooshwe sasa juu ya msikilizaji huyu wa nguvu katika neno. Ndani yake kuna nia, ndani yake kuna maamuzi. Nafungia nje kila namna ya nia na maamuzi ya mtego wa shetani. Nafungulia nia na maamuzi ya makusudi ya kiungu yatakayompeleka katika hatima yake. Namtenga kabisa na uchungu na roho ya mtego wa yule mwovu, na iachilia hekima ya Yusufu ndani yake. Mungu wa Israeli, mpe msikilizaji huyu neema na uwezo, neema na uwezo wa kuyabeba kwa uzito yale yote anayoyafanyia maamuzi, hata yote anayoyaamua yakawe kelele za shangwe kwa majeshi ya malaika mbinguni, yakawe ushuhuda udumuo kwa watu wa kizazi chake usoni pa nchi, na yawe mdhihirisho wa makusudi yako yaliyokuwako kabla ya siku za milima kuwako. Iwe baraka, uponyaji, ukombozi, kuinuliwa, na ghala zako za sirini zikaachilie utele juu yake, hata ikawe ya kwamba katika wewe Bwana, katika wewe Bwana, hatima yake ikawe hatima yenye kukutukuza, na wewe Mungu ukawe ndiwe Mungu utakayejitukuza kwa yote pande zote za maisha yake. Na uachilia wema huu juu yake katika jina la weza la Yesu Kristo, amen. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Bishop Manasseh DM kutoka ENCC Mji wa Bwana pale Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya asiporuhusiwa kuharibu. Shalom, shalom.